Kukuja US through the Mexican border. Hii story imeongelelewa sana na imekuwa ikiincrease sana, nikasema wacha leo nifanye video juu ya hiyo kitu. Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazee, na welcome to my channel. Kama ni mara yako ya kwanza kunicheki mazee, feel free kufinya hiyo subscribe button, alafu you become part of the Kenyan American Home family, alafu ufinye hiyo notification bell, utakuwa notified every time nina upload video. So hii dream imeanza kuuziwa watu wengi sana by the way. Initially ilikuwaga tu ni Mexicans wanakuja through the Mexican border, lakini of late non-Mexicans ndio wamekuwa wengi wanatumia hii option ya kutumia hii border ya US na Mexico, hii border ya US na Mexico. Wachani niwaambie kitu moja by the way, kama kuna kitu wazungu especially wale wa side ya conservatives, Republicans hawapendi ni watu kupitia border illegally. Ni iko up for debate kwa sababu unajua watu wengi mazee wamejaribu kuenda the legal way, alafu wananyimwa visa, wananyimwa visa na ni hot topic, ni hot topic juu watu wanasema si ufanye ikuwe easy, tukienda embassy tunapewa visa tunakuja legally. Juu sasa mtu ameenda umenyimwa mara kama 10, inakuwa the only option ni ati mtu unaamua kwenda kuvuka border. So kuna hizo story mingi zinaendelea. So ultimately msee anaamua nitapitia Mexican border. Wale wasee wengi wamekuwa wakipitia Mexican border ni watu wa South America. South America. So ukicheki watu wajui map ya America vile inakaa. So America iko hapa. America imeborderiwa na Mexico. Sawa sawa. So ukiingia America utaingia through the Mexican border. Sawa. Lakini sasa kuna nini? Watu wengi juu hauwezi haukuji Mexico direct, watu wengi wanatumia hiyo story ya kupitia majangos, kupitia barabara, kutembea. Kama hauna do, that is. Hii journey yote niwaambie it is risky. Na hii journey yote ya wasee kuingia through the Mexican border inakontroliwa na macartels. Hii sasa hii unajua wale macartels unaonaga kwa movie, wao ndio wana control hii story yote, immigration nini, ndo utalipa na nini. So yeah, kuvukishwa border by the way, saa ingine inaweza kucost even up to 21,000 US dollars uvukishwe border through the Mexican border. Na ultimately tutaongea about some of the ways unaweza pata makara zako ukipita hii Mexican border. But hii story, it is not for the faint hearted, it is very dangerous. Hii njia kama wewe unaamua kufuata hii njia, it is very dangerous. Sawa sawa. So tuanze hapa chini Mexico. Watu wengi wa Afrika, Afrika iko inajulikana sana kuvuka hiyo story ya Mexican border until watu wa West Africa ndio wamekuwa wengi. So hizi countries akina Senegal, akina Sierra Leone, akina hizi countries sana, Guinea, hizi za West Africa, kwa sababu West Africa imekaribia sana South America. So unapata wasee wengi wa Niger, wa nini, wakipita wa Senegal wanapita hapo wanaingia hizi nini za South America. Sawa, unacheki umse hizi. So kuna nini, tuanze safari kama mtu anatoka East Africa. So ujue unatoka East Africa. Ukitoka East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, wase ndio ufike hii side ya kukaribia Mexico, unapita na hii side ya West Africa. Kutoka West Africa unaweza land some of the hizi ndizo countries watu hupitia ndio waingie Mexico, kupitia the southern border ya Mexico inaitwa Chiapas. Southern border ya Mexico inaitwa Chiapas. Sawa sawa. So hizi countries ni Guatemala. So whatever mahali umetoka, either uingie Guatemala ama uingie, kuna Belize pia, Honduras, El Salvador, Nicaragua, Costa Rica, Panama, Colombia, Venezuela. So hizi ndo hizi countries, hizi ndo options utakuwa nazo Ukikuwa we unatoka mahali unatoka ndio ufikie ultimately. Juu ultimately hii safari, mtu wangu, ina depend kama uko na pesa na kama hauna. Kama uko na do, hii option inaweza chukua haraka. Kama hauna do, hii journey ina involve kutembea. Kuna wase wanatembeaga up to miezi 6 before wafike, before waingie wafike hapo kwa border ya US na Mexico. So ni journey long, ni journey dangerous na nitawaelezea tukiendelea. So umesikia hizo countries zote. So ultimately ndio wherever umetoka Africa, mahali umetoka, unajisukuma sukuma hivyo hizo countries, whether utapitia, utafly in, uende karibu na hiyo southern Mexican border, whether wherever country, kama ni Colombia, wherever, kama umechapa karodi, umepita kwa jungle, whatever whatever whatever. Ultimately wasee wanafika, watu wengi wanapita kwa river inaitwa, kuna river imeborder Guatemala na Mexico inaitwa, I think wanaipronouncingi Suchiate River, but ukisoma inasomeka Suchiate River. Suchiate River ina border Mexico na Guatemala, na hapo sasa ndio watu wanatumia tu nini kuvuka kuzua wako karive, unatoka Guatemala ndio unaingia Mexico. Ukiingia Mexico kuna hiyo story ya kunini kucheck in. Watu wengi sasa, na ndio nataka niwaambie hii kitu ni dangerous. Kuna containment zone hapo Mexico, na kuna watu wengi wako stuck southern border ya Mexico. Sawa sawa, I think kutoka San Marino, ni San Marino, Guatemala to kuingia Chiapas. Chiapas ndio city most southern border ya Mexico inaitwa Chiapas. So ukiingia hapo hivyo, hapo ndio unawekwa containment zone. Hapo sasa ndio unaweza ingia shelter before unasema shida yako umenini, we ni asylee, unataka usaidiwe, unataka uingie Amerika story, na watu wengi wanakwama between Chiapas na kufika mahali unafaa ukaribie boda ya Mexico na US. Na hiyo journey kuzo, ukishaingia Mexico na hiyo Chiapas, watu ndio kutoka hapo mpaka Mexico nini, Mexico US border ni kitu kama 15 1500 miles, 1500 miles kutoka Chiapas mpaka Mexico US border. Hiyo journey sasa ndio ngumu, watu wengi wako stuck in between, kwa sababu ndio utoke hapo uingie Mexico ni kudangerous. Hiyo journey imekontroliwa na cartels. Hapa sasa ndio shida zinaingilia mazee, shida zinaingilia ukikuwa msick, shida zinaingilia macartels, mtu wangu wanakuangalia hivi, wanaona, oh, huyu jamaa kona kidney poa, black market, human organs zako mtu wangu zina risk, una risk kushikwa, una risk kushikwa ufanywe drug mule. That means ushikwe wakukate tumbo, wakuweke madrugs, utransport uingie ka drug mule, mtu wangu. Hizo vitu mmeona kama movie, lakini hapa sasa ndo unaingia. Hii ni place dangerous. Kaa we ni dem, uko exposed mazee to assaults, rapes, nini, hizo vitu zote mazee. So ni noma, hii story ni dangerous. Ukikuwa msick border, ukikuwa msick mazee, access to medical care mtu wangu sasa itakuwa ngori. This journey is not for the faint. Hii journey mtu wangu, kama niliwaambia by the way, wazungu wengi conservative hawapendi watu wanapita hiyo Mexican border. Sawa sawa. So ndio unachapa hiyo safari mtu wangu kwa containment zone, unachapa hiyo safari kutoka Chiapas mpaka ufike Mexico US border. Na kuna options mbili wase hutumiaga. Kuna wale wase anataka afike, akishafika Mexico US border ajipeane. Kuna mtu anataka kujipeane uingie nini, uingie US, uingie US in a legal way, hata kama unajipeana kwa border, na of which hiyo lazima ungoje appointment ya CBP. Hiyo lazima ungoje appointment, na kungoja appointment until uonekane, ujaribu kuona kama utaadmitiwa legally na asylum, inachukua mazee, wengine inachukua miezi na miezi na miezi. So lazima ukuwe na do Ama jua kupata shelter ni ngori, hakuna resources, story ni noma. Hapo ndo sasa story zinakuwa noma. Ndo watu wengine wana opt kwenda kuvuka border illegally. Ukivuka border illegally, mtu wangu, unaingia kama undocumented alien, unakuwa na hiyo illegal entry, unlawful presence ndani ya US, unlawful presence ndani ya US maze. So give ups ziko, kuna watu wanajipeana hapo kwa border, give ups, lakini watu wengi wana opt kupitishwa na macoyote na manini. Stori za macartel buda, stori za macartel. So we ujue kuna chances mingi sana utafika hiyo Mexico US border, na by the time umetraverse, umepitia Mexico, mtu wangu, ni noma. Hii story ni hii journey ni ngori, hii journey si for the faint hearted. Sawa sawa. Ukifika kwa boda kaa wewe ni msick, mtu wangu, jua unaweza kaa kwa boda, mtu wangu, unaweza kaa kwa boda siku, juu hawana resources, hawajui ulikuwa unakuja. US wako wamekuplania unakuja, basi moja ikikuja ijae, mtu wangu, na ngoja kama ulikuwa msick. So watu wengi wanakufianga hapo kwa Mexico US border wakingoja. Pengine ulikuwa msick, mtu wangu, wewe umetembea hivyo, hakuna maji, umekunywa mpaka makojoo, umenini, umeonaga hizo mamovie. Hey, juu lazima ujipange kama una hela, inakuwa ngori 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 ngori. Naendelea kuambia kama wewe bado uko nini, acha nikwambie tu story vile iko pale hivyo ni dangerous, pale hivyo ni dangerous. Saa ingine usipomadwa na maugonjwa, starvation, nini, dehydration, hizo vitu zote, usipomadwa na hiyo, pengine umadwa na juu kuna pale wase wana scout black market, wana scout organs za watu, wana human trafficking, sex trafficking. Akikuona hivi wana wewe ni kajamaa, wanaona unaenda una sex traffickiwa hata kama wewe ni boy, mtu wangu, noma. So cartels wana control kila kitu hapo kwa hiyo nini, alafu kuna mascouts na wanini, alafu pia mtu wangu ndio sasa ufike kwa nini so tuko hapo kwa boda, either upite legally ungoje CBP wakupatie border patrol nini wa Customs and Border Patrol, ungoje uadmitiwe legally na asylum, ama upite hizo mapanya route uingie illegally uvuke border. Sawa sawa. Ukishaingia kama hukujipeana pale kwa boda, kuna options, unaweza pata makara pia. Finally ukipitia hiyo story yote na usurvive na usimadwe, usininiwe, usirepiwe, usifanye hizo, usiassaultiwe, usifanye hizo vitu zote, uko na options za kupata makara, green card. Options zako ni umarry citizen. Ukimarry citizen hiyo unaweza pata makara, marry citizen. Ingine ni ukikuwa na mtu ni immediate relative kwako, pero wako ama immediate relative tu na ni citizen, anaweza kufailia mapepa. Sawa sawa. Kuna kitu ingine inaitwa I-601A. I-601A ni provisional waiver. Provisional waiver ina hii dangerous. Ukimarika na mtu ako na green card, by the way, unafaa kutoka nje ya country uprocess hiyo kitu ukiwa nje. So hii I-601A ndio inakuprotect just in case ukimarry mtu ako na green card utoke nje, unaweza rudi. Juu ukitoka nje kama una provision, hauna waiver, mtu wangu, utabaniwa. Utabaniwa sasa, story yako itaka utabaniwa 3 to 10 years story ya, kulingana na how long umekaa ndani ya US. Life Act ilikuwa ya kitambo. Life Act ilikuwa ya nini ya 2001. Kama ulikuwa umefailiwa kesi ya immigrant, mtu ame either familia ama nini amekufailia kesi, April 30th 2001 kurudi nyuma, kulikuwa na Life Act ilikuwa ina protect watu from kuseparate mafamilia. Life Act ni life inamaanisha Legal Immigration Family Equity Act. But hiyo sasa ni ya watu watene. Kama ulikuwa umenini, ilikuwa inakukubalisha mtu wangu kunini kukaa hapa uprocess manini zako. Other option ni asylum. Asylum kujipeana. Alafu kuna U visa. U visa ni kama umekuwa traffic, ni crime. Kama umekuwa U visa ni story ya crime. I think nimefanya video ya U visa. So hiyo ni option nyingine, U visa kupata manini zako, ama pia kuna ile green card by registry. Hiyo ni kama ulikuja US before 1972, kuna option yako ya kuapply green. Yani walisema kama ulikuja US sijui before 1972, unaweza apply green card upewe bure. Wadau, nimewaambia hii story ni dangerous. Hii story watu wengi wamekufa before hata wafike. Watu wengi wana struggle wakishaingia Mexico, between border, between Chiapas na nini, either watu wengi wanaenda hiyo nini ya Arizona, Grand Valley, inaitwaje hiyo place ya Arizona? Hadi hiyo city ya Arizona kuna city famous ya Arizona ina nini, iko hapo Green Valley. By the time ufike Green Valley, mtu wangu, kuna watu wengi hawamekigi. So hii si story tu ya kuamuka useme mimi nimeamua, especially kama we ni dem bro, hey, ni journey noma, journey noma. Watu wengi wa Afrika wengi wamedie before wafike hiyo border. Watu wengi sahii wako stuck ndani ya Mexico juu si rahisi tu, auingii tu unajipresent. By the time utoke southern border ya Mexico uingie mpaka huko nini, mpaka upitishwe, si kitu ya siku moja, mtu wangu. Watu wamekaa huko miezi na miezi na miaka. So usijiambie tu just because umepita hiyo ati utaenda through uingie through ufike America. Kuna watu wanangoja sana. So hii story, mtu wangu, karidho, kama unaamua kwenda hivi, just know dangerous. Siwezi advise mtu, I cannot advise anybody to go through this way. Dangerous. Find other legal ways za kukuja US. Sawa sawa, watu wangu. Alafu kama kawaida nataka niwaambie, kama uko hapo, uko hapa majuu, uko Canada, uko Europe, uko wherever, unataka kutuma do home, the best app ya kutuma do inaitwa Tap Tap Send. Tap Tap Send is the best way kusend money back home. Ukitumia promo code yangu TKAH, TKAH, the Kenyan American Home ikiabbreviatiwa TKAH, ukitumia hiyo nini, for every more than $50 unatuma nyumbani, $50 unatuma nyumbani, unapata $20 extra. So ukitumia promo code yangu unapata bonus ya $20 for the first time unatuma do more than $50, more than $50. Inafikia, ukituma 100 inafika ikiwa 120. Tumia promo code yangu. Otherwise watu wangu, najua mnajaribu kuja hapa America by all means possible, but nilikuwa niwapatie hiyo information. Choose wisely. I hope you don't choose this way, juu you might not make it kukuja kutupatia testimony yako vile ulifika. Otherwise watu wangu, si ni hivyo? Mbarikiwe sana na man, until next time, bless up, bless up, bless up.